Colonel Cyrus Oguna has made an appeal to residents of Bomet to sustain the peace that currently exists even as we prepare for elections next year. Speaking when he toured the Longisa County Hospital, Oguna noted that it was crucial for communities to coexist in peace and harmony. He also took the opportunity to remind Kenyans to get vaccinated against COVID-19.
Siasa ni kitu ambacho ni cha lazima kwa nchi yoyote, na siasa haitakuwa siasa pasipokuwa na nini, na wapinzani. Haitakuwa siasa tena, maanake kama uko kwa uwanja wa mchezo unacheza peke yako utashinda tu, lakini kwa siasa ile ya siasa lazima ikuwe na namba 1, namba 2, namba 3, ili uwe na uhuru wa kuchagua. Nikisema hivi namaanisha hakuna kitu kibaya kuwa na chama hiki na chama kile, maanake ndio siasa. Uwe na uhuru wa kuchagua, hata vikiwa vyama 20 ni sawa tu. Kwa hivyo tusilete uhasama hata na nyumbani kwetu, kwamba kwa sababu huyu anaunga mkono chama hiki na huyu jirani anaunga mkono chama kile, basi atakuwa ni adui yangu. Hamna, manake hao viongozi wanashirikiana wao wenyewe. Wameongea leo wakiwa kwa public in a podium, wakiwa kenda nyuma kule wanakunywa chai pamoja. Mnafahamu hivyo. Siasa ni kuweza kuboresha hali ya utawala wa nchi. Ndio lengo la siasa, kuweza kuboresha. Ni kwamba yule atakayechukua atatuongeza vitu gani? Ataleta barabara zaidi, ataleta reli zaidi, ataleta airport zaidi, ataleta bandari zaidi, atafungua nafasi za kazi zaidi, ataleta masuala ya vijana vizuri zaidi. Lazima tuangazie mambo hayo.
The COVID-19 situation continues to be on an upward trajectory, with the country recording the highest ever positivity